Kuendelea.
Okay.
Unaona? Watu wengi tu.
Mm.
Unaona? Ambayo nilidumu nayo kama ndani ya miaka 2 ile kazi.
Mm.
Nikiwa nafanya mabaya tu. Mtu ajui.
Ajui.
Mtu ajui kama nilifanya mabaya.
Mm.
Ila naishi nao wananiona raia wa kawaida.
Mm. Kama mtu wa kawaida tu.
Na wakati huo sasa vituko vikubwa.
Mm.
Unaona? Lakini pia hapo madawa mengine ya kupendwa na wanawake.
Mm. Ah, watoto wazuri.
Mtoto wazuri, binti unayempenda ukimtaka akwepi. Hata kijana anamtaka fulani bwana. Nampa dawa.
Mm.
Sasa zipo dawa za aina nyingi. Utafanya hivi ili akupende.
Mm.
Na swali hapo, kwani kwa waganga mnapokuwa mnajifunza huwa hampewi masharti ya kufanya mambo mazuri kwenye jamii zenu? Kwa sababu tangu nakusikiliza hapo mnazungumzia vitu vibaya vibaya sana vinavyo wahusu wao. Kwa mfano, kuna watu wana ndoa, si ndio? Nyinyi mnatoa huduma, si ndio? Anapokuja mtu labda anamhitaji mke wa mtu, nyinyi mnakuwa mpo tayari kumsaidia, si ndio?
Ndio. Mganga ni mfanya biashara.
Ndio.
Uelewe, anampokea mtu aina yote.
Okay.
Anayetaka mema na anayetaka mabaya.
Mm. Mabaya.
Yeye anataka hela.
Mm.
Sasa haijalishi mimi nimekuja, umekuja kwangu leo ukaniletea hela.
Mm.
Sasa akija adui yako ana hela zaidi ulioniletea, inakutengua tu.
Mm. Okay.
Pamoja na kwamba umekuja na kutengua. Kwa hiyo yapo mazuri ambayo anaelekeza mazuri, mfano masharti ya uganga hayakubali
Ndio. Ndio.
utembee na ni tunaita wahemba, kwa naitwa wahemba,
Wahemba Kiswahili.
mgonjwa wako, yani mgonjwa au mtu ambaye umekuja kumsaidia, mwanamke, hayataki masharti ya uganga
Hutakiwi kufanya naye tendo la ngono.
la ndoa, la ngono.
Okay. Mm.
Ukifanya hivyo unakuwa unakeuka masharti ya uganga na uganga wako utakufa.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo anapiga marufuku sana vya hilo. Lakini pia akikuona wewe ni mwanamke mzuri, anaweza kumwamsha mtu yeyote kati ya wale wafuasi wake walioko pale. Si huyu mwanamke mzuri sana. Sasa kwa sababu huyu mwanamke mzuri, nataka ulale naye bwana. Nataka ulale naye. Sasa anapoenda kumtibu kule, anamwambia kuna dawa ambayo nataka nikutengenezee. Lakini hiyo dawa ya kukutana na mwanaume.
Mm.
Unaona? Sasa anakuwa ameandaliwa na mtu.
Mhm.
Sasa anakuambia nenda fulani, sehemu fulani.
Mm.
Mtu utakayekutana naye akakuuliza, usikatae.
Okay.
Unaona? Usikatae. Sasa tayari hapa anakuwa alishaandaliwa mtu. Wewe unatumwa sasa.
Okay.
Sasa unaenda kule unakutana mtu aliyeandaliwa. Hujui kinachoendelea hapa.
Mm.
Tayari unalala na yule mtu. Yule mtu lengo la kutibiwa, kumbe kakupenda tukakutamani. Kuna wengine wanalala nao kabisa waganga wao wenyewe.
Mm.
Na wanaozalisha mpaka watoto. Unaona? Kwa sehemu kubwa uzuri wa mganga ni huo mwiko kwa wale wanaozingatia, lakini si wote wanaozingatia kutotembea kingono na nafasi wao wanaokuja pale kuwasaidia. Lakini pia kwa upande wa kutibu magonjwa, kuna waganga wanaotibu magonjwa kweli, anakuja mtu anamtibu, anaenda anamsaidia.
Mm.
Lakini sasa hata kama anakusaidia hamna kitu cha bure cha pale. Kwanza utakuwa mtoto.
Utafuku mtoto kiaje?
Utakuwa mtoto wa pale.
Okay.
Lakini pia utafanya kazi za pale sana sana, na bado utatoa pesa.
Okay.
Unaona? Yaani utafanyika kuwa mtoto. Usipoangalia unaweza ukawa mtoto zaidi, ukasifu zaidi kuliko hata wazazi wako waliokuzaa.
Na okay.
Kwa hiyo hana kitu cha bure.
Mm.
Kila kitu pale yeye ni hela.
Okay.
Hakitoki bure bure hivi.
Okay.
Unaona bwana?
Lakini kwa maana hiyo jamii zetu zinaharibika sana na tunahusisha vitu vingi sana kuwa ndo sababu za jamii zetu kuharibika. Lakini kwa haya maelezo tayari mi naona uganga una nafasi kubwa sana ya kuwa sababu ya jamii zetu kuharibika, kwa maana ya watu kuharibikiwa, watu wasio na hatia. Labda huyu alikuwa mfanyabiashara akafeli kwa sababu ya mwenzie aliyemwendea kwa mganga na mganga akampa ile hukumu ya kushindwa biashara yake kwenda, au huyu alikuwa na ndoa ambayo ni halali kimungu, Si ndio?
Ndio.
Lakini ile ndoa kuna mmoja kati yao labda watu wa karibu hakuipenda, labda alimuhitaji yule mwanamke au mwanaume, anaenda kumtumia yule mganga kwa ajili ya kuharibu ile ndoa.
Ndio.
Tunapata mayatima, tunapata watu ambao ni maskini. Huenda sio hatia zetu au sio sababu ambazo tunaziona kwa macho hizi, kusingizia labda utandawazi unaharibu watu. Inaweza ikawa ni uganga ndo sababu kubwa, si ndio?
Kwa sehemu kubwa, kama nilivyosema, mganga sio mtu mzuri,
Ndio.
Mm.
Ndio.
nafuna mchawi, sababu mchawi kazi yake ni tu, na ili afanye lazima apitie kwa mganga,
Moja.
Ndio.
kwamba namtaka huyu mtu nimuue, nifanyeje? Mganga atamwelekeza.
Mm.
Unaona, mganga atamwelekeza afanyeje. Niseme tu kwamba ndugu, kwa sehemu kubwa kuna watu wanafanya biashara hawaendelei kwa sababu nyota zao zilishaibiwa.
Mm.
Kuna watu wamesoma na wamekoswa kazi, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu walichukua nafasi yao kishirikina. Kwa hiyo wanafanya kazi kupitia huyu mtu yeye.
Watu hao.
Yeye hana kazi kabisa, na kila anapofanya jitihada za kupata kazi hapati. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alishachukua nafasi yake kishirikina.
Mm.
Unaona? Na kwa sehemu kubwa walipo waganga wanataka lolote unalofanya ufanye kupitia wao, upite kwao, iwe kulima, kufuga, biashara, elimu, ufanye kupitia wao.
Upite kwao.
Sasa unapofanya kupitia wao, athari ni kubwa sana. Nakuta eneo ambalo linatumainia mambo hayo ni kwamba hakuna maendeleo, kwa sababu utakayeinuka tu anaharibiwa.
Mm. Okay.
Si ni mtafutano?
Mtafutano.
Ni mtafutano, vita hiyo ya bila kujua unapigana nani, lakini hata pia nafahamiana kule.
Vita.
Lakini pia masuala ya uganga lipo, mizimu imewafunga sana watu, nakuta hata elimu ya pale ni chini.
Mm. Inafunga jamii.
Inafunga ufahamu wa jamii nzima, nakuta hata elimu hakuna.
Wa jamii nzima. Mm.
Unaona, nakuta ufaulu wa pale hamna, hata watoto wengine hawasomi.
Yeah.
Unaona, kwa sababu yale mizimu yanafunga ufahamu wa watoto. Hata akienda shule mwalimu afundisha sielewi, wanalala tu, wanasinzia au kutojali kabisa.
Unalala. Mm.
Unaona, kwa hiyo hakuna maendeleo yote mahali walipo waganga, isipokuwa kuna, niseme tu, kuna uharibifu mkubwa na giza nene ambalo linafunika watu.
Mm. Sawa. Sasa ulipokuwa umefika pale Kanyama ndiko ambako ilikuwa sehemu yako ya ofisi, pengine inaweza kuwa ya kwanza au ndo kama ilisha hapo hapo, lakini ndo ulikuwa mwanzo wako wa kuanza kufanya kazi rasmi.
Ndio, ndio,
Kazi zako zilikuwaje pale na baadhi ya matukio yaliendeaje hatua kwa hatua?
sawa,
Kazi zile ambazo zilikuwa zina athari. Maana unajua wengine walikuja tu kawatibu kawaida, wengine hawana story, yani shuhuda hapa inakuwa unaelewa eh?
ndio.
Hapo sasa matukio yao ukiwa hapo Kanyama. Mm.
Ndugu mwandishi, ikiwa nimeanza kuwa mtu maarufu ambaye na kuanza kuaminika kwa masuala hayo,
Mm. Mm.
niseme kwamba kuna mama mmoja
Mm.
alikuja anahitaji biashara, tena wala sio mmoja tu, wengi,
Okay. Mm.
si vizuri kutaja kwa jina, na kuna mengine kwa kweli yanasikitisha hata kusema,
Majina usiwataje. Yaseme tu. Mm.
kwa sababu ni shida.
Hamna shida, wewe vizungumze tu kwa sababu kuna watu wanakujaga hapa wanaeleza matukio ya ndani makubwa mabaya, lakini wanazungumza kwa sababu tunachokifanya hapa ni kuna yupo ambaye anaangalia na anapenda vyote vizungumzwe viwekwe wazi, ndio maana akatoa hii ruhusa, akakupa ruhusa wewe vizungumze.
Ndio.
Yeah.
Kitu cha kwanza kabisa niseme roho mbaya kwanza kuharibu kazi za watu
Okay. Mm.
bila sababu yoyote ile, kwa sababu tu wewe umeshindwa kufaulu.
Mm.
Unaona, kwa unaenda kwa yeyote aliye na biashara, ile biashara unaharibu. Unaona, unaharibuje? Unachukua ile biashara, naenda mahali aliposimama, unachukua mchanga wake,
Akiwa hayupo.
si unamtegea au unatuma mtu Nataka fulani uchukue mchanga wake.
Mm.
Lakini pengine tu mnatembea. Namuona ametoka pale alipokuwa amekanyaga, unachukua ule udongo.
Okay.
Unaona? Sio ule udongo unaenda kufanyia namna fulani ya madawa. Unaona? Sasa ile inahusika kufunga nyayo zake.
Yeah, okay.
Funga nyayo zake. Nachukua nywele. Naweza kuchukua nywele. Kinachochukuliwa nywele hapa ni nywele. Chukua kitovu.
Yeah.
Unaona? Chukua kitovu Cha mtu.
Kitovu cha nani? Unakichukuaje?
Ha? Kitovu cha mtu kinachukuliwa tu na naweza kwenda kuchanja chale.
Huyo akiwa amekuja kama mkwako kutoka tiba.
Kwa namna fulani, kwa namna fulani tu ya kishirikina. Unajua uganga ni uchawi.
Unamfuata night au inakuwaje?
Inakuwa inaweza kuwa night. Au kwa namna fulani tu fulani hata mchana. Pelekea usingizi. Asinzia. Chanja chale.
Akiwa yuko pale pale.
Popote pale pale utakapopenda umlaze, alale.
Okay.
Nachukua kitovu chako na chanja chale pale. Chukua ile damu, na kuchanganya na madawa fulani unafunga. Unaona? Unafunga. Sasa unaweza kwenda kufungia kwenye popote pale. Unaweza kaenda kumfungia kwenye chupa. Funga kwenye chupa. Kisha unatamka mle maneno umeshaweka na madawa. Kwamba kuanzia leo biashara ya huyu mtu ninaifunga kama nilivyofunga chupa hii.
Naziba.
Naziba. Haitatoka afanikiwe kwa lolote lile. Unaweza kumfungia kwenye chungu chenye matundu mawili au chungu tu cha kawaida.
Yeah.
Unaona? Naenda sehemu nachukua vile vitu ambavyo wametaka kuharibu, nywele, udongo, kitovu, nguo. Mara kwa mara watu wanakuta nguo imekatwa. Hapo na kumechukuliwa kabisa kila kitu. Kwenye mwili.
Ukuta umechanjwa, hii alama imetoka
Kutumechanjwa, umechukuliwa. Ukichukuliwa nywele hapa maana yake umechukuliwa ufahamu wako.
Au umenyolewa nywele.
Umenyolewa nywele. Hapo ni ufahamu wako umechukuliwa. Kwa hiyo naenda chukua kile chungu kinaenda kufikiwa mahala. Kwamba kama nilivyofukia chungu hiki, kile kitu yule mtu namweka humu, naweka kazi yake humu, au ufahamu wake naweka humu. Unaona? Kwa hiyo roho mbaya.
Sawa.
Kwanza kinachotangulia hapo ni roho mbaya.
Cha kwanza
kuharibia maisha ya watu, biashara zao, kilimo, wafugaji na elimu.
Vyote unafunga.
Vyote kabisa unafunga.
Tulikuwa tumeanza na yule mama ambaye
yule mama alikuwa na biashara ya hoteli. Akaja anahitaji biashara yake sasa fanyeje? Iwini.
Yeah.
Naona. Nimpokea. Na kumpokea pale na kumfanyia tayari sasa madawa. Mbia unalogwa na jirani yako. Kitu ambacho sicho.
Okay.
Kitu ambacho sicho.
Hapo uliongeza tu mwenyewe.
Si unataka hela.
Okay.
Unataka hela. Unataka hela, kinachotakiwa pale ni hela.
Ni fedha.
Kwa hiyo lazima uwe mshapu ili upate hela.
Yeah, sawa.
Usipokuwa mshapu upate hela.
Okay.
Unaona? Na ukimwambia mtu unalogwa na fulani, hawezi akataa.
Okay.
Oh, unaona? Sasa kitu kinachofanyika pale, mwambia sasa kitu cha kufanya wewe, toa pesa. Unapotoa pesa, nenda kachukue mchanga, udongo pale. Unapofanyia kazi yule mtu, chukua vitu fulani, mabaki ya chakula.
Yeah.
Unaona? Yule mama alienda akafanya hivyo. Kachukua udongo, kachukua mabaki ya chakula, kachukua vitu fulani. Kachukua vitu fulani ambavyo anafanyia kazi pale.
Yeah.
Unaona? Sasa kaja pale kuja kuharibu kwanza kazi ya yule mtu.
Okay.
Unaona? Baada ya kuharibu sasa ile kazi ya mtu naiharibu. Tuma kwenda kujisaidia lile eneo.
Okay.
Kisha haribu kazi ile, kwamba kazi ya huyu mtu kaifanya inuke. Iwe na utakifika pale asikia harufu mbaya.
Okay.
Kwenye eneo la yule mtu, chafua lile eneo. Alafu kuna dawa nyingine ya kinyesi. Tuma nendo kajisaidia pale. Tuma kwenda kujisaidia. Sasa natamka sasa, kama kinyesi hiki kilivyo ndivyo biashara huyu mtu ambavyo itaonekana mbele ya watu. Kila mtu akija hapa asikie harufu mbaya. Kila mtu akija asikie harufu mbaya. Yule mama alienda akafanya hivyo, kuharibu biashara yule mtu.
Mhm.
Tukampa nenda mwezi mmoja utaniambia.
Yeah.
Yule mama alienda akafunga biashara yule mtu ya hoteli, kafanya kama alivyoelekeza, alafu akaenda akauza sana.
Mm.
Naona? Akauza sana.
Yeah.
Akauza sana.
Mhm.
Lakini tu ndani ya mwezi mmoja anauza. Si huyu naye anatafuta, ni mtafutano.
Yeah.
Ni mtafutano.
Uh-huh.
Tayari shakuja.
Mhm.
Nimefanikiwa sana mganga, nimefanikiwa sana. Si nikwambia dawa yangu ni dawa.
Okay.
Lakini sasa tena nimeanza kuona hivi. Sasa wewe hujatoa zaidi, toa.
Mm.
Ni mama akatoa zaidi.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Kinachofuatia pale, kilichofuata pale katika kuharibu biashara yule mtu ni kutuma mapepo.
Mm. Mhm.
Kutuma mapepo ambayo kwa sababu ushirikina unahusishwa na mapepo.
Mm.
Kutuma mapepo anakwenda kwa yule mtu. Unaona?
Mm.
Changanya sasa. Pengine awe mkali tu, mkali kwa wateja. Unaona? Au afanye kazi isiyoeleweka.
Yeah.
Yule mama akaharibiwa kabisa, kazi yake tukaiharibu yule mtu.
Mm.
Ikaharibika. Yule mama akaendelea kufanya ile nini?
Kazi.
Kufanya ile kazi.
Mm.
Unaona? Yule mtu ikaharibika kabisa. Ikaharibika mno. Unaona?
Mm.
Lakini si huyo tu.
Kabla hatujaingia kwa mtu mwingine, huyu huyu kwanza, wakati wa pale ambako ulituma ile dawa ambayo mtu akifika pale aone eneo hili ni kama linatoa, anasikia harufu isiyo nzuri, harufu mbaya, ambako ulituma ile dawa picha iliyoenda pale ni kama kulikuwa na kinyesi au atakikuta kinaonekana kabisa.
Yeye atakuta kinyesi. Na akikuta kinyesi kinaonekana kabisa kwenye picha halisi. Sasa akikuta kinyesi atajua ni watoto wamejisaidia hapa. Kumbe sio watoto. Ni kazi maalum iliyofanyika pale.
Hicho kinakuwa ni cha nani? Hicho kinyesi kinakuwa ni cha nani?
Kinyesi ni cha yule ambaye nimemfanyia dawa, anaenda kujisaidia pale siku.
Yeye akiwa anajua, akiwa hajui?
Anajua.
Anajua.
Anaenda kujisaidia kabisa. Lakini ile nani dawa imenuizwa kupitia hicho kinyesi.
Ah.
Unaona? Kwa atakapojisaidia pale anatamka maneno.
Ah.
Na kuna kitu dawa naiacha pale kwamba kama kinyesi hivi kilivyo kibaya na kinavyonuka toa harufu, ndiyo kazi ya huyu mtu iwe hivyo.
Mm. Okay.
Kuanzia sasa atakapokuja hapa aone kinyesi, kuja hapa asikie harufu mbaya, asikae hapa, waje kwangu.
Mm. Ah, okay.
Aha, sasa wewe kama unafahamu sasa kile kinyesi ukikuta usinani usizoe.
Hiyo unawaambia wale ambao labda ni wafanya au wana maeneo fulani ya biashara. Sasa kitu cha namna hiyo, kwa maana ya mkuta kinyesi pale, kumbe anaweza akawa sio mtu wa kawaida, sababu mtu gani anakuja kujisaidia kwenye eneo lako la kazi wakati unajua kuna nini, kuna vyoo vipo. Kwa hiyo ukikuta anatakiwa afanyeje?
Akikuta kama anafahamu asizoe.
Mm. Asizoe. Ila afanyeje?
Asizoe. Kwa kule sasa mimi nishatoka sasa, ni kazi kuanza kurudi kumwelimisha kule.
Okay. Mm. Ah, wewe si hapa unatuelezea tu. Haupo kule, lakini sisi tunachokitaka tujue picha ya kule inavyokuaga, ubaya ni nini, sababu vyote hivi ni vitu vibaya.
Ndio.
Ehe. Mm.
Kilichokuwa kinafanyika pale, kikuta kinyesi pale, si kinyesi tu, hata takataka.
Eh. Mm. Mm.
Takataka zote zile zinakuja natupia pale, na tukatupia hizi takataka.
Yeah.
Sema kama takataka hivi zilivyo, ndio kazi ya huyu mtu ionekane takataka, wala si takataka tunaenda kuchukulia udongo wa kaburini.
Okay. Mm.
Unaona, natupia kwenye ile kazi kwamba kila mmoja atakaye kuja asione, aone kaburi.
Mm. Mm.
Unaona, aone kaburi, asione bidhaa yote pale.
Okay. Yeah.
Unaona, namna yote tu inaweza ikatamkwa. Sasa ili kufungua sasa kwa hivi vitu vinavyoonekana, kinyesi, takataka, kitu chochote umekuta kiko tofauti na mazingira uliyozoea, si cha kuchukua
Mm. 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 Okay.
au kutoa.
Mm.
Unahitaji sasa, kama wewe unafanya hayo na uko kule, sasa ni wewe ngumu kwa sababu nishatoka na wewe nataka utokeko, Ndugu yangu msikilizaji.
Mm. Ah, okay. Ah, sawa, okay.
Aha.
Ulichokuwa ambacho unakwenda kutuelezea ni kama mbinu, ni kwamba ukikuta hicho kitu fanya hatua hiki hatua hiki ili uweze kutoka, si ndio?
Maana Sasa ndio inaniwea ngumu sasa.
Ah, sawa sawa sawa. Hapo ni mimi na mimi nimekupata. Kwa hiyo ukikuta tu swala la hivyo ujue halijakaa kikawaida.
Hajakaa kikawaida.
Kwa hiyo tafuta namna ya kutoa na solution yake, tafuta watu wa Mungu ambao watakuwezesha kutoa pale.
Sasa na swali, kwa ukikuta tayari vitu kama hivyo vipo, kwa ile njia tayari hautakiwi kutuonyesha, si ndio? Lakini kwa njia ya kimungu sasa tunahitaji kujua huyu mtu anatakiwa afanyaje, kwa sababu sisi wote watu wa Mungu.
Sawa sawa.
Tumtegemeje Mwenyezi Mungu kwenye kukitoa hicho?
Kwa njia ya kimungu
Mm.
kuna watu hawana elimu hii.
Mm.
Makanisani haifundishwi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Haifundishwi, hawajui kabisa.
Mm.
Lakini kitu kinachotumika pale, kama wewe ni umeokoka, ni mtu wa Mungu, unamcha Mungu, haturuhusiwi kushika madawa.
Mm. Mm. Okay.
Kitu kinachohitajika, kamata jembe kama ni kinyesi, kwamba unatamka, kwa sababu amejisaidia kile kinyesi akatamka maneno.
Mm. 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 Mm.
Zoa kile kinyesi kwa kutamka maneno kwamba kama nilivyokizoa kinyesi hiki ndivyo nimeuzoa uharibifu uliokuwa umeletwa kwenye biashara yangu hii.
Mm. Mm.
Kuanzia sasa naharibu uchawi wa maneno uliotamkwa hapa kwa jina la Yesu. Ninapozoa kinyesi kikwenda kutupa, na wenyewe nimeutupa, na kuanzia sasa naurudisha huu uchawi kwa yule aliyekuja kufanya hivi. Unaona, ninaurudisha kwake, umrudie yeye. Kwa hiyo unapozoa tamka maneno, unaona, unavunja maagano aliyoweka pale.
Mm. Unavunja maagano hayo. Mm.
Tamka maneno, kisha tamka yale maneno kwa jina la Yesu, kwa sababu lina nguvu, na kwa damu ya Yesu utakuwa umeua ule uchawi wote.
Wote.
Na unapoua usiishie kuua tu, mrudishie.
Okay.
Kwa sababu ile ni roho, ile ni pepo liko pale.
Okay.
Unapoua ule uchawi, rudisha, kwamba namrudishia yeye mwenyewe, ikamzuru yeye mwenyewe kwenye biashara yake, ikafunge biashara yake.
Ulikotoka. Okay.
Unaona? Kwa hiyo matokeo ya hapo utazoa kinyesi na utaharibu uchawi. Yeye alikuja kufanya hivyo akielewa kwamba ataharibikiwa, lakini atakuwa na kuona unaendelea tu.
Mm. Mm.
Unaendelea tu kuzalisha.
Mm.
Mwisho wa siku atashindwa na anaweza kutokea kuja kuuliza, Bwana nisaidie.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu jina la Yesu lina nguvu, damu ya Yesu ina nguvu ya kuua kila kitu cha kishetani ambacho kimewekwa kwenye biashara yako, kimewekwa ofisini kwako, kimewekwa shambani kwako au kwenye mifugo yako. Popote pale unapofanya kazi, damu ya Yesu na jina la Yesu lina nguvu. Usizoe tu kwamba hamniwezi, mimi nimeokoka, unaenda kutupa.
Mm. Mm.
Tamka maneno ya kutangua ule uchawi, yale manuizi yaliyowekwa pale.
Okay. Mm.
Hapo utakuwa umesalimika.
Okay.
Utakuwa umeua ule uchawi na umeurudisha kwa mwenye nao.
Yeah.
Baadaye kuteseka wewe, pengine labda umeenda shambani kwako kulilima mazao, lakini umekuta vitu vya ajabu ajabu.
Yeah. Mm.
Nenda kavichukue tu kwa jina la Yesu, kwamba vitu hivi ikiwa ni uchawi umetupa kwenye shamba langu kuiba mazao au kuharibu mazao yangu, kuanzia sasa ninakataa, ninavunja huu uchawi na kuharibu kuanzia sasa, una madhara yote kwenye mazao yangu. Badala yake ninapeleka madhara kwake mwenyewe. Tupa ule uchawi popote pale unapoona, utakuwa umemaliza.
Hapo mchungaji, kabla hujaendelea, kuna kitu cha kuambia watu wa Mungu, kwa sababu kuna watu wa Mungu ambao hawazifahamu hizi njia, kwa maana ya anaweza akakutana na kitu kama hicho, yeye akajua tu kuna mweu alipita hapa, kwa sababu ya weu wake akaamua ajisaidie hapa, au huu uchafu akaamua umwage hapa.
Sawa.
Kwa hiyo watu wa Mungu kuna kitu cha kuwaambia hapo wakikutana na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna mwingine pia anaweza akakiona, si ndio?
Ndio.
Kwa imani yake tu, mimi namwamini Mungu, akakiacha, au akatumia njia mbaya kukitoa na kikajikuta kimemdhuru.
Ndio.
Kwa maana kuna namna hapo unaweza ukawaambia watu wa Mungu kwa ajili ya kunusurika na hivyo vitu, kwa sababu tunaviishi na vipo kwenye jamii zetu.
Kwanza niseme hivi,
Mm.
maisha ya Kristo ni vita
Mm.
ambao tunawakilisha ufalme wa Mungu, kwamba Ufalme wa Mungu unapambana na ufalme wa nini?
Wagiza.
Wa giza. Mkristo anatakiwa ajue hilo. Ndio maana Mungu akasema, Yesu akaagiza, ombeni bila kukoma. Soma katika ile Efeso sura ya 6 mstari wa 18 kwamba kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Naona manake maombi yameagizwa yasikome, yawe zaidi ya chakula. Kwa nini nasema hivyo? Ukristo ni maisha. Kwenye Ukristo huko unahitaji ufanye kazi ya biashara ukiwa Mkristo. Hauruhusiwi kwenda kwa mganga. Unahitaji ufanye kilimo wewe mkulima. Unahitaji wewe mfanyakazi wa serikali. Sasa ule upande wa pili wanafanya kwa ushirikina. Kila kazi analima kwa madawa, anafanya biashara kwa madawa, anafuga kwa madawa, anaingia kazini kwa madawa. Unaona? Wewe Mkristo hauruhusiwi kufanya kitu kama hicho. Kitu kama hicho lishatoka tayari. Sasa kwa sababu lishatoka, hatua ya kwanza kabisa unahitaji uwe na maombi. Maombi hayo ambayo tunaita maombi ya vita. Kila siku na kila wakati. Sawa, unapoamka asubuhi lazima umshukuru Mungu. Na kushukuru kwa kunilinda usiku wote mpaka nafikia asubuhi niko mzima. Sasa ninaamka, ninajiweka mikononi mwako. Naomba unilinde mimi na familia yangu. Ninaweka kazi yangu. Una kazi gani unaoifanya? Naona, iweke mikononi mwa Mungu. Ifunike, naona ile kazi kwa damu ya Yesu. Naona, ukishamaliza kufunika ulinzi kwenye ile kazi yako unaoifanya, sijui ni ofisi, anza kuharibu. Kabla hata hujafika eneo la kazi, anza kuharibu. Ninaharibu kila uchawi ambao umetumwa kwenye familia yangu, umetumwa juu yangu mimi, sijui ni ajali, sijui ni magonjwa, naona mikosi, balaa, haribu. Ninaharibu kwa jina la Yesu kila kitu kilichowekwa juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya kazi yangu ya biashara, kilimo, ufugaji na kadhalika. Ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo, havina madhara. Ninatangua madhara yote yaliyokuwa yamewekwa kwenye uchawi huo au kwenye vitu hivyo. Hayataweza kunizuru, hayataweza kuzuru kazi yangu yoyote ninayoifanya kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Naona? Lakini ukishamaliza hivyo, si umeomba? Kila kitu umekabidhi. Maana yake hapo umeruhusu utendaji wa Mungu.
Okay.
Mamlaka ya kuharibu, mamlaka ya kufungua, Mungu ameweka mkononi mwako Mkristo. Sio Mungu tena. Mungu anakuangalia wewe, kila kitu ameweka. Soma ile Mathayo 18 mstari wa 18 kwamba ametoa funguo kwamba lolote utakayofunga mbinguni limefungwa na wapi? Na duniani.
Ya dunia.
Na utakayofungua mbinguni na mbinguni imefanyaje?
Funguliwa.
Limefunguliwa. Kwa hiyo mamlaka kufunga na kufungua yamewekwa kwetu. Na mamlaka yote shetani pamoja na mamlaka yake imetiwa chini yetu. Sisi tuko juu, shetani na mamlaka yake yuko chini. Kwa hiyo Mungu hawezi kutoka huko aje apambane na Ibilisi. Wakati alishapambana naye akamshinda na tayari akatukabidhi utawala. Yuko chini. Kwa hiyo ni kazi yako kuua uchawi, kuua kazi ya mapepo yaliyotumwa kutoka kuzimu kuja kuharibu kazi yako, kuja kuharibu biashara, kitu chochote ya magonjwa yameagizwa. Kuna Wakristo wanaugua kila leo, hawajui ni kwa nini wanaugua. Wao wanafikiri ni hali ya kawaida tu, kumbe upande wa pili hawalali. Wao kila siku hawafanyi kosa, wanaroga na wanafanya manuizo. Lakini pia kuna huo uchawi, lakini kuna maneno pia. Kuna maneno, sababu mchawi anaroga pia kwa maneno. Anatamka maneno ya kufunga. Pengine anaweza kutamkia kwamba iwe hivi kwako, hutazaa. Anapotamka yale maneno, na wewe rudisha tu hilo kwamba nitazaa kwa jina la Yesu. Yaani anatamka tu hapo, nawe tangua, usilizike na kwamba anatamka tu atanifanya nini, mimi nimeokoka. Mwenzio ametuma hapo. Sasa ili malaika watende, na anapotuma ni mapepo ameyatuma, anakuja fanya kazi. Sasa ili malaika wafanye kazi kuzuia ule uchawi, lazima utamke neno la kupangua kile alicho kitamka. Usipopangua kile kitu kitatukia, kitatendeka na madhara atakupata. Sasa ndo unakuta hapo tiba inakuwa, gharama kutatua tatizo inakuwa kubwa zaidi kuliko ambavyo ungepangua mwanzoni mapema kabla madhara hajafika.
Mapema.
Sasa ninaenda sasa kwenye jibu lenyewe.
Ni kwamba Mkristo ukikuta vitu kama hivyo viko kwenye nyumba yako, kwenye mlango, viko kwenye eneo la kazi, ofisi, kwenye ofisi yako ya biashara, shambani, ofisini kwako umeajiriwa, labda kuna watu nafasi ulionayo wanaitaka ili waikalie wao. Ukikuta vitu vya ajabu ajabu, ni kwamba usivitoe tu hivi, vitoe kwa jina la Yesu, vitoe kwa damu ya Yesu, kwamba kwa jina la Yesu hizi takataka ninazizoa na kwenda kama nilivyozizoa. Uchawi wote uliokuwa umerushwa kupitia hizi takataka na ufe kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Hautakuwa na madhara yote juu ya kazi yangu na juu yangu mwenyewe na familia yangu. Naenda kutupa, alafu narudisha kwake, rudishie aliyeleta pale. Chochote utakachokuta, unaweza ukakuta kinyesi, takataka, konokono, unaona, ukakuta konokono, kitu chochote kibaya kibaya. Sasa kinakuwa kimebeba ujumbe ule ubaya wako, na kumebeba ujumbe wa kuharibu kazi yako.
Okay.
Si unanipata hapo? Kwa hiyo usifanye hivyo kimya kimya. Lakini kitu kingine, hata kabla hujakuta kitu hicho, wao wametamka maneno. Kwani maneno utayakuta wapi?
Huwezi kuyaona.
Huwezi kuyaona kwa macho. Wametamka, yako katika ulimwengu wa roho, yanatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Sasa wewe ujue tu kwamba ni jukumu unapoamka kabla kwenye saa 11 humo mapema unaamka kuomba, tangua kila maneno yaliyotumwa juu yako, juu ya kazi yako, yakatae kwa jina la Yesu. Hayataweza kunipata na hayatanizuru, hayataharibu chochote kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Nafunika kazi yako kwa damu ya Yesu, kwamba naweka ulinzi wa Mungu kwenye kazi ya Mungu, naweka ulinzi wa Mungu kwenye mwili wangu. Hakuna magonjwa, hakuna ajali. Si unaendesha bodaboda, naendesha gari, hakuna ajali yoyote naikataa. Sawa, kalia kile kiti, anza kazi. Manake ulinzi wa Mungu, utendaji wa Mungu utakuwa pamoja na wewe, ambao ni malaika. Popote pale watakuongoza na atakuwa tayari kuzuia mabaya, ila ni wewe utamke kitu. Kitamka utakuwa umewaruhusu kufanya kazi, vinginevyo utashambuliwa. Ndio maana Wakristo nakuta sasa kazi zao haziendelei, biashara haziendi, kilimo hakiendi, kwa sababu wanalima tu hivi, unaona, bila kujua fanya nini. Tunalima kwa jina la Yesu, kuanzia mbegu. Ndio maana naenda kubarikiwa kanisani.